Wakizungumza na ZBC mara baada ya tukio, waathirika wa tukio hilo wamesema upepo umeharibu makazi yao na kusababisha kukosa sehemu za kujihifadhi, hivyo wameiomba serikali kuwasaidia kwani wapo katika hali mbaya kwa sasa.
Msaada ndo wa pole tu basi, hakuna msaada mwingine. Kwa pole ndo mitihani ya Mungu. Haya.
Nyumbani nasikia kushakuja upepo, nyumba ishazuiliwa yote. Kaambia basi nakuja. Badala ya kufika nikaona hali watu wanaokota bati huku.
Mashuhuda wa tukio hilo wameelezea kuwa upepo huo ulikuja kwa awamu mbili, huku ukiharibu paa na kuta za nyumba.
Cha kwanza ulikuja upepo mdogo mdogo, lakini mwingi kidogo kutoka upande wa magharibi, kwa hapa karibu ya hapa nilipo, uliliinua paa hili ukalikingamisha hivi.
Nikaona hali si hali, kwa hiyo nikasema madhali niko peke yangu ndani, acha nitoke. Nikaenda kwa jirani ili kujistiri pale na wenzangu.
Mkuu wa wilaya Kaskazini A Mheshimiwa Hassan Ali Kombo alifika kuwapa pole waathirika hao na kuwataka wawe na subra katika kipindi hiki kigumu, kwani serikali inafanya juhudi ya kuwasaidia.
Kwa upande wa serikali, timu yetu ya wilaya tayari imesharatibu na kuchukua athari zote ambazo zimejitokeza hapa kwa ajili ya hatua za utengenezaji tena kwa mujibu wa taratibu zinazotutaka.
Hadi sasa hasara inayotokana na upepo huo haijajulikana. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Uthman.